audience au watazamaji. Kwa maana nyingine tunaweza tukasema wasikilizaji, na hapa naomba unielewe zaidi ili kusudi uweze kupata maarifa ambayo ni ya msingi. Kumbuka kwamba lengo letu sisi ni wewe kuweza kutimiza ndoto zako. Sasa kama lengo letu ni wewe kuweza kutimiza ndoto zako, unatakiwa kutambua kwamba kutimiza ndoto zako sio jambo ambalo ni jepesi, ni jambo la kisayansi, ni jambo la kisayansi ambalo unatakiwa uweze kulielewa na uweze kufahamu kwamba ni vitu gani vya msingi ambavyo unapaswa kuvifanya ili kusudi hilo jambo uweze kulifikia. Sasa leo tutaenda kuangalia audience au watazamaji, na watazamaji hao ambao tutaenda kuangalia leo ni watazamaji ambao unatembea nao kila siku na yaweza kuwa na wewe mwenyewe ukawa ni mtazamaji. Kwa hiyo usiache kufuatilia hili somo tunakoendelea, kwa sababu ni somo ambalo ni tamu sana. Kuna watu hapa duniani wanapoamka kila siku hawajui wanafanya nini, hawajui wanafanya nini, ila kinachotokea ni kwamba kwa kuwa aidha na mipango ambayo alikuwa anaiwaza tu usiku au jana yake, anaamua kuweza kuifanya. Sasa unatakiwa kuwa sio mtu wa hivyo, kwa sababu itakuwa ni ngumu sana wewe kuweza kufikia malengo yako. Kuna vitu vinaitwa important task of the day, important task of the day. Hivi vitu vinaandaliwa usiku, maanake vitu vya msingi ambavyo utaenda kuvifanya kesho huwa vinaandaliwa usiku. Kwa hiyo kabla ya siku haijaingia, wewe utakuwa umepanga ratiba yako ya msingi ambayo kesho utaenda kufanya nini. Kesho saa 1 mpaka saa 4 unafanya nini? Saa 5 mpaka saa 7 unafanya nini? Saa 6 mpaka saa 12 utakuwa unafanya nini? Ukishajua, ukishatengeneza hiyo ratiba, unapokuwa na desturi ya kuweza kutengeneza important task of the day, basi utakuwa na direction ya siku yako. Kumbuka kwamba unapokuwa na direction ya siku yako, unakuwa na direction ya wiki yako. Unapokuwa na direction ya wiki, unakuwa na direction ya mwezi. Unapokuwa na direction ya mwezi, unakuwa na direction ya mwaka. Kwa unaposhindwa kutengeneza uelekeo wa siku yako, basi itakuwa ni ngumu kuweza kutengeneza uelekeo wa mwaka wako. Na ndiyo maana kuna watu wanasherehekea mwaka mpya, lakini ni lili, sio mwaka mpya kwao, ni kwa wengine. Lakini sasa leo unapaswa uweze kunisikiliza hapa, ni vitu gani ambavyo unatakiwa kuvifanya, uvisikilize au vitazame ili kusudi uweze kufikia malengo yako. Sasa tunapozungumzia audience, wapo wa aina mbili. Aina ya kwanza tunasema ni inner audience, wasikilizaji au watazamaji wa ndani, na hawa ndio wa msingi zaidi, ndio watazamaji ambao ni wa msingi sana, ndio watazamaji au wasikilizaji ambao ni wengi sana kuliko wale ambao ni wa nje. Sasa tunaposema inner audience, maanake hawa ni wasikilizaji ambao wapo ndani ya ubongo wako na wanapiga kelele sana kuliko watazamaji wa kawaida. Sasa kinachokuja kutokea ni kwamba huyu ni wewe, haya ni mawazo yako ambayo unayawaza kila siku, kila masaa, kila dakika, kila sekunde. Tunasema ni inner audience. Usipokuwa na namna ya kuweza kuyaprogram, kuyaplan, kuyatengenezea mfereji wa action, itakuwa ni ngumu wewe kuweza kufikia malengo yako, kwa sababu wewe kwa ndani utakuwa distracted, utakuwa disorganized. Kinachoenda kutokea ni kwamba hata mambo yako yanakuwa hayaeleweki, kwa sababu hawa watazamaji wa ndani, wasikilizaji wa ndani hawaelewi wafanye nini, hawaelewi wajiorganize vipi. Sasa kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kudili nacho kwenye maisha, unatakiwa kuwaelewa inner audience ni akina na uweze kuwatengenezea mkakati wa kuwapatia taarifa sahihi ya kuweza kuitazama, uwapatie ujumbe wa msingi wa kuweza kusikiliza.
Kwa sababu ukiwalisha vitu vya hovyo hawa inner audience, ukiwatazamisha vitu ambavyo ni vya hovyo hawa inner audience, basi wewe mzima utakuwa ni mtu ambaye ni wa hovyo. Kwa ni msingi sana kuweza kuelewa inner audience na uweze kuwalisha vitu ambavyo ni vya msingi sana, na hii inaongozwa na vitu vingi ambavyo vinapatikana kwenye ubongo, inaongozwa na vitu vingi sana, na kitu cha msingi ambacho kinaongoza sana inner audience tunasema kuna frontal lobes ambao mara nyingi hii huwa inakaa kwenye ubongo wa mbele pamoja na kitu kinaitwa limbic system. Limbic system. Sasa hizi ndo zina shape subconscious mind zako. Unapokuwa hauna mkakati wa kuweza kuzishape hizi vizuri, utajikuta wewe umekuwa ni mtu ambaye ni wa ajabu. Hata vitu ambavyo vidogo kabisa ambavyo ulikuwa umejipangia kuvipata utakuwa hauvipati kwenye maisha yako, kwa sababu umeshaharibu wasikilizaji wako wa ndani. Kwa hiyo unatakiwa hao wasikilizaji wako wa ndani uweze kuwatazamisha mambo ambayo ni ya msingi, mambo ambayo yatakuwa ni more productive, uwasikilizishe vitu ambavyo ni vya msingi, vitu ambavyo vitakuwa ni more productive. Itakufanya wewe uweze kuweza kufikia haraka zaidi yale yote ambayo umejipangia. Lakini kuna hawa wasikilizaji wa nje tunasema ni outer audience. Sasa hawa outer audience unatakiwa kuwa nao msingi sana, ni wachache, lakini kupitia hawa wanaweza wakaharibu inner audience. Mara nyingi hawa huwa ni ile milango mitano ya fahamu, huwa ni ile milango mitano ya fahamu ambayo nadhani hata wewe unayenisikiliza utakuwa unaifahamu. Sasa outer audience hawa unapaswa uwe nao makini, kwa sababu ni wauaji wa mwanzo wa inner audience wako wewe. Nini unafuatilia kupitia macho? Hawa wanakula. Kupitia sikio, hawa wanasikia. Kupitia ulimi, hawa wanakula. Kupitia ngozi, hawa wanakula, na vile vile kupitia pua, hawa wanakula. Sasa kama wewe hautakuwa na juhudi za ziada za kuweza kushape haya mambo yote ambayo unayatoa huku kwenye outer audience, itakuwa ni juhudi za bure kabisa ambazo utazitumia kuweza kushape inner audience. Sasa ukitaka uwe mtu mzuri, ni lazima uwe makini na mambo ambayo unayasikiliza. Kuna wewe unayenisikiliza leo, sio wewe, ni zao la watu ambao walikushape toka ukiwa mdogo. Sasa kama ulishepiwa na watu ambao ni wabaya, almost hata wewe kwa ndani utakuwa ni mtu ambaye ni mbaya sana. Kuna watu ambao umezungukwa na watu ambao ni wazuri. Inaweza kuwa haufanyi mambo makubwa, lakini kwa ndani yako wewe ni mtu mkubwa sana. Sasa ni lazima uwe makini sana na outer audience. Ni watu wachache, ni vitu vichache sana ambao vipo kwenye outer audience, lakini vinatosha sana kuweza kukuharibu wewe wa nje. Unachopaswa kukitafuta ni kwamba tafuta chakula sahihi cha kuweza kulisha outer audience. Kama unataka inner audience yako iwe vizuri, tafuta vyakula sahihi ambavyo vinalisha outer audience. Tafuta watu wa msingi kwenye maisha yako, watu wenye thamani ambao watakushape uweze kufikia maono yako. Tafuta vitabu ambavyo vinazungumzia positive uweze kuvisoma ili ulishe inner audience yako. Tafuta maarifa ya ziada kutoka katika source tofauti tofauti ambazo zitakufanya wewe uweze kuilisha inner audience yako, na kuhakikishia kwamba ukiwa na inner audience nzuri, ukiwa ni mtu mkubwa ndani, basi nje pia utakuwa ni mtu ambaye ni mkubwa, na hivyo kupelekea wewe kufanya mambo ambayo ni makubwa sana hapa duniani.